Tungetamani watu wote kabisa wao wacha Mungu ili kuepuka na haya. Waliofuatilia mitandao ya kijamii wanaona juzi tulikuwa tunahangaika na maadili ya hovyo kabisa ya watoto wetu wa kike, mama zetu na dada zetu, na matendo wanayofanya ya hovyo kutoka mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na wanaanza kuathiri watu wa mikoani sasa. Tungetamani yani mashehe mwelao wale watoto wakawaelewa vizuri, wakaachana na yale kabisa. Panyarodi nadhani nimesikia imesumbua sumbua hapa Dar es Salaam. Tukiwa cha Mungu tutakuwa na mapanyarodi wanakuwepo kwa sababu malezi, maadili yako chini. Lakini ukiwafuatilia watoto wanatoka kwenye familia, wazazi wao ama wanakwenda misikitini kufanya ibada, wanaenda makanisani au chini ya miti mikubwa kuabudu huyo Mungu wao, lakini wanayafanya haya. Kwa hiyo bado tuna mtihani kwamba malezi yetu ya kiroho na yenyewe hajatufikisha kuwa na raia walio, Wazaramu nasema wenye purity ya kiwango cha juu sana. Kama sasa Wazaramu nasema purity, purity ndio nini Kiswahili? Shembukuzi. Yaani wasafi, hawana doa. Tungeweza mtawachapa bakora huko majumbani, ngumu. Na serikali ndio kabisa hatuwezi kuanza kuchapa bakora, nenda kanisani, nenda msikitini. Tutaambiwa tufuate haki za binadamu, uhuru wa kuabudu umewekwa kwenye katiba. Lakini kwa kweli tunatamani watu wote wao raia wema, na hakuna dini inafundisha watu kuwa wahovyo kama hawa wanaofanya vijana wetu. Nimesikia takwimu hapa, mshehe wangu, kwamba watu tunaowapeleka tumepewa nafasi 11,600 kama Tanzania, lakini kwa muda mrefu watu ambao wamekuwa wakifanikiwa kwenda hawazidi 3,000. Ukipiga hesabu ni asilimia ngapi? Ni asilimia 30 tu. Kwa hivyo kumbe hata nafasi tunazopewa hatujaweza kuzikamilisha. Ni umaskini tu, au ndio Mheshimiwa Kundecha aliosema kwamba ule umbali, gharama na nini inashuka kwamba ni uzito kweli kusafiri. Lakini pengine tukiendelea kuelimishana, hizi nafasi zinazobaki wazi si sawa. Sababu Tanzania ina Waislamu wengi. Tumewahi kupiga hesabu tuko wangapi? Huwa tunasema labda 50%. Karibu asilimia 50 Waislamu. Haya, Tanzania kama tuko milioni 60 wanakadiriwa, ndio tutakwenda kwenye sensa karibuni. Maana yake karibu milioni 30 ukiondoa watoto ambao ni asilimia zaidi ya 60, at least na Waislamu pengine wasiopungua milioni 15 wana uwezo wa kusafiri, lakini 3,000 hatufiki kweli, wote hawa maskini. Anyway, mashehe mnaijua zaidi, mtafanya tathmini kuona ni nini kifanyike ili kuongeza idadi hii tuweze kuifikia. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa namna ambavyo tumeambiwa umuhimu wa hija inamfikisha mtu kwenye, kama ataitimiza kwa masharti tuliyopewa na akarejea, asirejee kwenye maovu, ni kama amezaliwa upya kabisa. Si ndio mmetuambia unakuwa so pure. Kumbe ni ibada ya kuhudhuriwa na wengi. Sasa kwa nini wengi hatuhudhurii? Sheikh, tunasubiri tuzeeke. Si ndio maana yake? Zamani hija ya wazee ni kama sita Shawwal, pia tuliaminishwa kule Musoma, ndio dini tuliyopokea Sheikh Chizenga kwamba hii sita Shawwal hii ni ya wazee. Kwa hiyo vijana wote wakimaliza ile 29 30 basi hawahangaiki na sita ya wazee. Nilijaribu kuifunga sasa, niko shule kule tunaambiwa mie nikajaribu kuifunga, hivi na umekuwa mzee, mbona bado mtoto wa shule? Sasa mlitupotosha. Kwa hiyo niziombe taasisi zinazosafirisha mahujaji wajitahidi kufanya kazi hiyo kwa juhudi, lakini na uaminifu kadri ya uwezo atakaojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili kuwa na waumini wengi zaidi wanaokwenda kwenye hija. Kwa sababu na kwa kweli matokeo ya ibada hii ni mazuri hata kwa taifa letu.
Matokeo ya ibada hii ni mazuri hata kwa viongozi wetu wa kiroho. Kwa hiyo tuhamasishe watu wengi zaidi waweze kuhudhuria ibada hii, na changamoto ni kutekeleza yale ambayo baada ya hija tuyaendeleze yale mema. Pale ndipo changamoto ilipo. Lakini nichukue pia nafasi hii, mashehe wangu, kusema sisi taasisi za serikali msema mnashirikiana nazo, jambo jema kabisa. Wizara yetu, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, nadhani ni mdau mkubwa sana kwenye kuwezesha mahujaji kusafiri. Tunayo idara ya uhamiaji pale, bila shaka passport, wanaohitaji passport, taratibu za visa, mambo ya Wizara ya Mambo ya Nje. Hamna namna ambavyo mtafanya safari ya hija Waislamu bila kuwa na nasaba na ushirikiano na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa upande mmoja, lakini kwa mambo ya nje unapohitaji visa ya kule tunapokwenda kufanya ibada. Sisi tunawaahidi ushirikiano wakati wowote, tuko tayari kushirikiana na mahujaji, lakini na raia wengine wote wanapotaka kufanya safari halali za kiroho, tuko tayari kuwapa ushirikiano. Nazo changamoto kidogo, wakati mwingine kuna maswali mnaulizwa, imekuwa ikiendelea maeneo mbalimbali, lakini mwezi wa 8 tutahesabu watu. Sensa ile, sensa muhimu sana kwa maendeleo ya nchi. Tunawaomba waumini wa dini ya Kiislamu, lakini waumini wa dini nyingine na hata wasiokuwa na dini, madhali ni raia wa Tanzania, tushiriki kwenye zoezi la sensa, kwa sababu ni jambo muhimu sana kwa ajili ya kupanga maendeleo ya nchi. Hata Waislamu kwa kawaida tu, sensa nadhani ni muhimu zaidi hata kwenye dini zenyewe, kwamba una msikiti unaotosha waumini 30, lakini idadi imeongezeka wakafika 200. Si unahitaji kujua sasa nataka niongeze ukubwa kiasi gani wa eneo la ibada? Vivyo hivyo na serikali inataka hivyo hivyo.